Kuchukua nafasi hii kipekee sana kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufikisha miaka miwili tangu alipoweza kuchukua madaraka haya ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ameweza kufanya makubwa mengi, na kama Watanzania tumeweza kujionea faida, matokeo chanya ambayo ameweza kutupatia chini ya uongozi wake. Tunapenda kumshukuru sana na tunasema asante sana. Na sisi ofisi ya Rais nzima ya TAMISEMI ambao tunahudumu chini ya ofisi yake tunamshukuru sana na tunaendelea kumpongeza na tunamtakia heri. Kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumeweza kuendelea kutekeleza majukumu yetu ya msingi, ambapo tumeweza kusogeza huduma bora karibu zaidi na wananchi, lakini tumeweza pia kuweza kuwapunguzia adha ambazo wananchi walikuwa wakizipata hapo awali, hususan katika eneo zima la afya ya msingi, elimu msingi, swala zima la uboreshaji wa miundombinu kwa upande wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri, lakini vile vile utawala bora. Nipende kueleza tena Watanzania kwa kipindi cha miaka miwili chini ya uongozi shupavu na mahiri wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ukiangalia kuanzia Machi 2021 hadi Februari 2023, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeweza kupokea takriban shilingi trilioni 3 ili kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Ya kwanza ikiwa miradi ya huduma za afya ya msingi, ambapo katika eneo hili tumeweza kukamilisha zahanati kwa takriban shilingi bilioni 53.32 ambazo zilitokana na ruzuku kutoka serikali kuu, na tumeweza kukamilisha ujenzi wa maboma 1066 ya zahanati ambazo ziko katika halmashauri 184 nchini. Lakini eneo lingine ambalo tumeweza kulitekeleza vyema kwa mafanikio chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu kwa miaka miwili ni pamoja na ujenzi wa vituo vya afya vipya 344 ambao vimegharimu shilingi bilioni 169.97. Tumeweza pia kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya 52 ambavyo vilianza huko nyuma mwaka 2019 2020. Na kati ya vituo hivyo nilivyovitaja, tumeweza kujenga vituo vya afya 234, tumeweza kuvijenga kupitia fedha ya ruzuku, kupitia tozo ya miamala ya simu, na zimetumika takriban shilingi bilioni 117. Na vile vile tumeweza kujenga vituo vya afya 83 vilivyogharimu shilingi bilioni 23.02 kutokana na fedha za mapato ya halmashauri zetu, mapato ya ndani. Eneo la tatu ambalo ningependa pia kujielekeza kama mafanikio ni pamoja na ujenzi wa hospitali mpya za halmashauri. Katika kipindi cha miaka miwili, serikali imeweza kutoa shilingi bilioni 123.53. Tumeweza kujenga hospitali za halmashauri, hospitali zilizojenga ni 135. Tumeweza vile vile kukarabati na kuendeleza hospitali. Kati ya hizo hospitali mpya ambazo tumezijenga 25 zimegharimu shilingi bilioni 24.1. Tumeweza pia kukarabati hospitali kongwe 19 kwa shilingi bilioni 16.5 pamoja na kujenga majengo ya wodi pamoja na majengo mbalimbali kwa ajili ya kuhifadhia miili katika hospitali 30. Ndugu zangu wananchi, tumeweza pia kupitia mpango tulionao wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, nako pia tuliweza kupokea shilingi bilioni 203.14 ili kuweza kujenga majengo ya huduma za dharura au EMDs kama 80. Na kati ya hapa pia tumeweza kujenga majengo ya wagonjwa mahututi au wengi wanafahamu kama ICU 28, lakini pia tumeweza kujenga jengo moja la kudhibiti magonjwa ya mlipuko. Tumeweza pia kufanikiwa kujenga nyumba 150 kwa ajili ya watumishi wetu wa afya, ambao katika nyumba hizi 150 kwa mwendo wa familia tatu ndani ya nyumba moja zitaweza kunufaisha familia takriban 450. Tumeweza pia kununua vifaa na vifaa tiba.
Magari 528, ambapo kati ya magari hayo 316 ni ya kubebea wagonjwa na magari 212 ni ya kufanyia kazi za usimamizi na uratibu katika ngazi ya mkoa kwa ajili ya sekta yetu ya afya. Zaidi ya hapo, tumeweza pia kununua pikipiki 517, tumeweza kuajiri watumishi 150 wa mkataba wa kada za afya, na lengo ni moja tu, kuweza kukabiliana na upungufu wa watumishi, lakini pia wakati tunakabiliana pia na ugonjwa wa Uviko 19. Tumeweza pia kujenga au kusimika mitambo 21 kwa ajili ya kuchakata hewa tiba ya oksijeni katika halmashauri 21, na tumezitenga kimkakati ili kuweza kuondokana na changamoto ambayo huko nyuma ilikuwa ikishuhudiwa ya upatikanaji wa hewa kwa ajili ya wagonjwa wa magonjwa mbalimbali, lakini ilianza wakati wa ugonjwa wa Uviko 19. Katika kipindi cha miaka miwili pia tuliweza kupata kibali kwa ajili ya kuajiri watumishi wa afya 10,324, ambao kwa kweli tunashukuru kwa sababu kwa kiasi kikubwa idadi hii kubwa ya watumishi 10,324 imetusaidia sana kuweza kuboresha namna ambavyo tunatoa huduma za afya na haswa afya ya msingi kwa wananchi wetu. Eneo la nne katika sekta yetu ya afya, tumeweza kuboresha miundombinu ya maji pamoja na usafi wa mazingira, na kwenye eneo hili serikali imeweza kutoa shilingi bilioni 50.73 ili kuboresha miundombinu ya maji na usafi wa mazingira na haswa katika vituo vya kutolea huduma za afya na ngazi ya kaya kupitia mradi wetu tulionao wa huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira ambao unatekelezwa katika mikoa 17, lakini unatekelezwa pia katika halmashauri 86 nchi nzima. Kwa upande wa vituo vya kutolea huduma, tumeweza pia kupeleka shilingi bilioni 40.95, lakini pia tumeweza kupeleka shilingi bilioni 9 kati ya hizo .78 na tumezielekeza kwa ajili ya eneo la hali ya usafi katika ngazi ya kaya. Kwa upande wa ununuzi wa vifaa na vifaa tiba, na kama mnavyofahamu ni eneo ambalo lina muhimu sana. Unaweza ukaweka majengo, ukaweka miundombinu mbalimbali, lakini kama huna vifaa na vifaa tiba, huduma inakuwa ni changamoto. Na kwa kweli kwenye eneo hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia serikali anayoiongoza. Ndani ya miaka miwili tumeweza kushuhudia shilingi bilioni 54.55 ambazo zimeelekezwa katika ununuzi wa vifaa na vifaa tiba, na tuliweza kupeleka katika hospitali za halmashauri, katika vituo vyetu vya afya mbalimbali, lakini pia katika zahanati. Eneo lingine kubwa ambalo kama ofisi ya TAMISEMI tunalitekeleza ni swala zima la usimamizi na uratibu wa elimu msingi, na wote mnafahamu kwa namna gani tuna jukumu pia la kusimamia na kufuatilia shughuli hizo katika elimu ya msingi na haswa katika mamlaka zetu za serikali za mitaa, katika eneo la ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari, elimu ya watu wazima, elimu kwa watu ambao wako nje ya mfumo rasmi, lakini vile vile kwa upande wa elimu maalum pamoja na elimu ya michezo. Tumeweza kutekeleza elimu bila malipo, na kama mtakumbuka tangu tulipoanza sera hii mwaka 2016, kwa sasa takriban wanafunzi milioni 14.8 nchi nzima wananufaika na elimu hii. Na kwa kweli tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu asingeelekeza fedha au akaamua kubadilisha sera hii, basi watoto wengi wasingeweza kunufaika. Na tunashukuru zaidi ya shilingi bilioni 615 zimeweza kuendelea kutoka kwa ajili ya kutekeleza elimu msingi bila malipo chini ya uongozi wake. Kati ya hizi bilioni 300.34 zilielekezwa katika shule ya msingi na bilioni 315.09 zilielekezwa katika utekelezaji wa elimu msingi bila malipo kwa elimu ya sekondari. Kwa upande wa elimu msingi kwa miaka hii miwili 2021 2023, na kwenyewe pia tumeona kwa kweli mafanikio makubwa. Tumeshuhudia zaidi ya wanafunzi milioni 1,390,825 ambao walianza kunufaika mwaka 2021, lakini kwa sasa tuna wanafunzi zaidi ya milioni 1.429 ambao wako mashuleni na tunaendelea kufanya uandikishaji katika elimu msingi. Lakini ukiangalia katika eneo hilo vile vile kwa upande wa shule za msingi tuna wanafunzi zaidi ya milioni 11,420,973 kwa mwaka huo 2023.
Utaweza kuona pia katika kidato cha kwanza mpaka cha nne namna gani idadi ya wanafunzi wetu inaendelea kuongezeka. Ukiangalia mwaka 2021 tulikuwa na wanafunzi 2,511,548, lakini kwa miaka tu hii miwili, muda mfupi, tumepata ongezeko la wanafunzi 2,645,115. Kwa hakika ni ongezeko kubwa sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa kidato cha tano na cha sita, mwaka 2021 tulikuwa na wanafunzi 160,283 na kwa sasa tuna wanafunzi 178,473. Ni ongezeko kubwa. Kwa upande wa ajira za walimu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, miaka miwili yake tumeweza pia kushuhudia ajira za walimu au uwepo wa walimu takriban 16,749 ambao waliajiriwa katika kipindi cha mwaka 2021 2022. Na kwa mwaka 2022 2023 tumeweza kushuhudia walimu takriban kati ya idadi hiyo ni 9,800. Kwa upande wa mafunzo endelevu kwa walimu kazini, wote tunafahamu umuhimu wake. Ni lazima kuendelea kuwapa mbinu na stadi mbalimbali ili waweze kutimiza wajibu wao vizuri. Na kwa upande wetu kama serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais tumeweza kuendelea kuwajengea uwezo viongozi, lakini pia walimu, wawezeshaji rika kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kaanzisha, namna gani wanaweza kusimamia, lakini pia jinsi ya kutekeleza mafunzo endelevu ya walimu kazini. Na kwenye eneo hili walimu 35,334 wameweza kujengewa uwezo. Kwa upande wa ujenzi na ukamilishaji wa miundombinu ya elimu msingi na sekondari, kwenye eneo hili pia tumeweza kuona mafanikio makubwa, na wote tunajua ukiwa na ongezeko lote hilo lazima utahitaji vyumba vya madarasa. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia ndani ya miaka miwili ujenzi wa madarasa 23,000 yaliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 160 kwa upande wa madarasa 8,000 kati ya idadi ile, lakini pia shilingi bilioni 300 pia ziliweza kuelekezwa. Kwa upande wa madarasa, kwa kweli katika madarasa hayo 23,000 tumeweza kugharimu takriban shilingi bilioni 460, na hapa bado sijagusia miradi mingine mbalimbali ya kuboresha sekta ya elimu msingi pamoja na sekondari. Kwa mwaka pia wa 2021 kama nilivyoeleza, kwa upande wa madarasa hayo niliyotaja awali, tuliweza kunufaika madarasa 12,000 kati ya idadi ile kwa sekondari, lakini pia tuliweza kushuhudia vyumba 3,000 vya madarasa katika shule shikizi za msingi. Fedha hizi pia tumeweza kujenga mabweni 50 kwa ajili ya wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, tukitambua pia umuhimu wa kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma. Tumeweza pia kuendelea kuwazingatia pia wanafunzi wetu ambao wana mahitaji maalum. Kwa hakika kupitia mafanikio haya na kupitia uwezeshaji uliofanyika na serikali ya awamu ya sita, tumeweza kuona namna gani ya kufanikisha wanafunzi wote waliomaliza darasa la saba kwa miaka miwili mfululizo kuweza kuanza kidato cha kwanza kwa wakati kwa awamu moja. Huko nyuma tulikuwa tukishuhudia tunafanya machaguo au selection, wakati mwingine unakuta wanafunzi wengi wamefaulu, lakini inakuwa hakuna miundombinu au vyumba vya madarasa ya kutosha kuweza kukidhi wanafunzi wote. Lakini la hasha, katika kipindi cha Mheshimiwa Rais Samia tumeweza kushuhudia wanafunzi wote wakiweza kuingia kwa wakati mmoja. Ukiangalia kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023 22 wanafunzi 907,802 waliweza kujiunga, lakini kwa mwaka 2023 pia wanafunzi zaidi ya milioni 1.076 pia na wenyewe waliweza kuanza kidato cha kwanza kwa wakati. Kwa hakika tunamshukuru na tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwenye eneo la ujenzi wa miundombinu ya elimu kupitia programu mbalimbali na haswa kupitia ile programu tulionayo ya programu ya uboreshaji wa elimu katika shule za sekondari SEQUIP, jumla ya shilingi bilioni 30 zimeweza kupelekwa ili kuanza ujenzi wa shule za wasichana, za mabweni, za sayansi kuanzia kidato cha kwanza na cha sita, na kwenye shule hizi tumepeleka shilingi bilioni 3 kwa kila shule. Hapa kwenye eneo hili, lengo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba nchi nzima katika mikoa yetu 26 wote watajengewa shule moja. Kwa hiyo tumeweza chini ya uongozi wake ndani ya muda mfupi sana kuweza kujenga shule hizo 10, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka hapo tutakapokamilisha shule zote 26 ndani ya kipindi hichi cha uongozi wake. Lakini vile vile kwa mradi wetu wa SEQUIP kama nilivyotaja awali kwa ajili ya kuimarisha elimu ya sekondari, TAMISEMI tumeweza kupokea shilingi bilioni 109.57 ambazo zimetuwezesha pia kuweza kujenga shule za sekondari za kata 232 na tumezielekeza katika kata ambazo zilikuwa hazina shule za sekondari, na hii ni awamu ya kwanza tu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ndani ya miaka 5 ya kipindi cha utekelezaji wa mradi tutaweza kujenga shule zaidi ya 1000, na kwenye hapa tutaendelea pia mwaka hadi mwaka kuongeza idadi hii. Tunayo pia programu nyingine ya lipa kulingana na matokeo, nayo pia tumeweza kupata mafanikio chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, ambapo shilingi bilioni 17.25 ziliwekezwa kwa ajili ya kujenga shule za sekondari 15, lakini vile vile shule za msingi 9. Vile vile kupitia mradi tulionao wa kuimarisha ufunzaji na ujifunzaji katika elimu ya msingi tunaojua kama GP Lanes awamu ya pili, Ofisi ya Rais TAMISEMI tuliweza kupokea kutoka serikalini shilingi bilioni 12.37 ili kuweza kujenga vyumba 304 kwa ajili ya madarasa, kwa ajili ya mabweni 8 na haswa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule zetu za msingi, lakini vile vile nyumba 11 za walimu, matundu ya vyoo 548, tumeweza kujenga shule mpya za msingi 10, majengo 4 ya utawala katika shule zetu za msingi na huduma nyingine mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kufundishia na ujifunzaji na haswa katika eneo letu la elimu ya msingi kwenye shule zetu. Kwa upande wa ukamilishaji wa maboma ya madarasa na maabara mbalimbali kupitia ruzuku ya serikali kuu, kwenye eneo hili kwa kweli tuwashukuru sana sana wananchi kwa namna ambavyo kwa nyakati mbalimbali maeneo yote nchi nzima wananchi wetu wamejitoa sana, wameimarika kushirikiana na serikali yao na wameweza kujenga maboma mengi. Na sisi kama serikali tumeweza kuwaunga mkono kwa kupeleka zaidi ya shilingi bilioni 44.45 na tumeweza kukamilisha vyumba vya madarasa vya maboma 3300 katika shule zetu za msingi, lakini vile vile tumepokea bilioni 23 ambazo tumezitumia kuweza kukamilisha maboma ya ujenzi wa madarasa takriban 1840 katika shule za sekondari. Kwenye eneo hili tunawashukuru wananchi, lakini na sisi pia kama TAMISEMI tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali anayoiongoza. Tumeweza pia kwa upande wa vyumba vya maabara kupokea fedha shilingi bilioni 66.97 na tumeweza kujenga maabara takriban 2232. Tumeweza pia kutumia shilingi bilioni 7 zilizotokana na tozo ya miamala ya simu na tumezielekeza katika ujenzi wa vyumba 560 katika madarasa ya shule zetu za sekondari. Konako pia katika miamala tunawashukuru sana wananchi, ni kupitia fedha walizozitoa hizo zimetuwezesha kuweza kupiga hatua hiyo kubwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wa miundombinu ya barabara, eneo hili tulitekeleza kupitia wakala wetu wa barabara vijijini au TARURA, ambao wanalo jukumu la kusimamia ujenzi, ukarabati, matengenezo ya mtandao wa barabara za wilaya, ambao kwa sasa kwa mujibu wa mtandao tulionao kwa mujibu wa tangazo la serikali la mwaka 2021 ni kilomita 144,429.77. Ndani ya miaka miwili hii tangu Mheshimiwa Rais Samia aweze kushika madaraka ya urais, TARURA tumeweza kutekeleza na kupata mafanikio yafuatayo. La kwanza, ukiangalia bajeti ya ujenzi ambayo ilikuwa ikielekezwa pamoja na matengenezo ya barabara, tumeweza kuongezewa bajeti kwa zaidi ya mara tatu kutoka katika wastani wa shilingi bilioni 275 ambao tulikuwa tukizipata miaka minne iliyopita, na sasa tumeweza kupata bilioni 838 kwa mwaka 2021/22 na bilioni 838 vile vile kwa mwaka 2023. Na ili kutuwezesha sasa kuweza kutekeleza mkakati au mpango mkakati wa pili wa TARURA ambao ni wa mwaka 2021 mpaka 2026, lengo letu kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025/26 asilimia 85 ya mtandao wa barabara zetu za wilaya uweze kuwa unapitika katika misimu yote. Na tayari kwenye eneo hili Tumeshajenga takriban kilomita 765.46 kwa kiwango cha lami, kilomita 19,786 zimejengwa katika kiwango cha changarawe, lakini vile vile tumeshuhudia madaraja 988 ambayo yameweza kujengwa na tumeweza kutumia shilingi bilioni 973. Kwa upande wa barabara na madaraja ya kimkakati yako ambayo ujenzi wake uko katika hatua za mwisho, na kwenye eneo hili ni pamoja na ujenzi wa kilomita 58.1 za barabara zetu kwa kiwango cha lami, na hii imefanyika katika mji wetu wa serikali wa Mtumba jijini Dodoma. Ujenzi wa kilomita 12.5 kwa upande wa barabara ya Visiga Zegereni, nako pia tumejenga kwa kiwango cha lami katika mji wa Kibaha Pwani. Tumeweza pia kufanikiwa kujenga daraja la Mkomazi la takriban mita 40.6 kwa upande wa wilaya Korogwe Tanga. Tumeweza pia kujenga daraja la Berega wilaya ya Kilosa Morogoro lenye mita 140, lakini pia tunalo daraja la Msadia ambalo liko katika wilaya ya Mpimbwe Katavi, nako pia tumeweza kujenga daraja hilo ambalo lina mita 60. Yote haya madaraja niliyoeleza na barabara kwa takriban shilingi bilioni 142.5. Ndugu zangu, ili kuweza kupunguza gharama za ujenzi, TARURA hatujabaki nyuma, wameweza kuanza kutumia malighafi ambazo zinapatikana katika maeneo yao ya kazi, katika maeneo yetu ya jamii, na kwenye kutumia malighafi hizo imetuwezesha kuweza kujenga madaraja 110 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 kwa kutumia mawe, na hii imetusaidia sana kuweza kupunguza gharama za ujenzi wa madaraja yetu kwa takriban asilimia 40. Kwa tumeweza kuokoa fedha ili kuweza kuziwekeza katika ujenzi wa madaraja mengine na barabara. Madaraja haya ambayo nimeeleza tumeyajenga kwa malighafi ambazo tumezipata kwa wananchi. Kwa Kigoma tumeweza kujenga madaraja 72, Singida 13, Tabora 3, Kilimanjaro 6, kwa upande wa Mbeya 2, Arusha 4, lakini Morogoro tumejenga madaraja 2 na Iringa madaraja 9. Pamoja na hayo ya kutumia malighafi katika sehemu za jamii, tumeweza pia kuendelea kutumia teknolojia mbalimbali katika ujenzi na matengenezo ya barabara. Azma yetu kubwa tu ni kuongeza ufanisi wa gharama, lakini kupunguza muda ambao unatumika katika utekelezaji wa ujenzi wa mradi au ujenzi wa barabara zetu, madaraja. Tumeweza pia kutumia teknolojia hizo mbalimbali kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa sasa tumeanza kama mradi wa majaribio kutumia teknolojia ya Eco Roads ambayo ni rafiki wa mazingira, na tumeanza kutumia teknolojia hiyo ya Eco Roads kwa kujenga kilomita 15 za 11 za barabara, na tumeanza kwenye eneo la Ilazo hapa Dodoma katika barabara ambayo TARURA wanaijenga. Lakini pia tumeweza kupata mkopo kutoka Benki ya Dunia ambao ni mkopo wenye masharti nafuu pamoja na wadau wetu mbalimbali wengine wa maendeleo. Na kupitia mikopo hii TARURA imeweza kutekeleza miradi mbalimbali, na nitapenda tu kutaja kwa uchache kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni ule wa kuboresha miundombinu katika halmashauri zetu mbalimbali katika majiji, manispaa na miji 45 ambao tunauita Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitiveness au TACTIC, na mradi huu utanufaisha majiji na manispaa na miji takriban 45 nchi nzima. Mradi huu utatekelezwa kwa miaka 6 na umeweza kuanza Novemba mwaka 2022 na utagharimu takriban dola za Kimarekani 410, na kati ya dola hizo 410, dola milioni 278 tayari zimeshaidhinishwa kwa ajili ya kutekelezwa katika awamu ya kwanza ambayo itahusisha halmashauri 12. Kwa upande wa mradi wa uendelezaji wa bonde la Msimbazi, mto wa Msimbazi Dar es Salaam, lenyewe utatekelezwa pia katika mradi huu wa TACTIC kwa miaka 6 na utagharimu takriban dola za Kimarekani milioni 260, na kati ya fedha hizo dola za Kimarekani milioni 200 ni mkopo kutoka Benki ya Dunia na dola za Kimarekani milioni 30 zenyewe ni mkopo kutoka katika serikali ya Hispania, na dola za Marekani milioni 30 hii ni ruzuku kutoka katika serikali ya Uholanzi. Tunaamini utekelezaji wa mradi huu utasaidia sana kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwepo katika bonde letu la mto wa Msimbazi.
Tunatarajia mradi huu uanze rasmi mwezi wa Machi, ambako tayari uhakiki ulishaanza wa wananchi wanaopisha eneo la mradi na watatakiwa kulipwa fidia. Mradi huu wa TACTIC au mradi huu na bonde la Msimbazi, kwa upande wa Msimbazi utaongeza kina cha mto kwa kuondoa tope, utaimarisha kingo za mto, utasawazisha sehemu za bonde la mto wa Msimbazi na itapatikana pia ardhi kwa ajili ya kuweza kuliendeleza jiji letu la Dar es Salaam. Lakini sambamba na haya yote, itaweza pia sehemu ya mradi kufanya ujenzi pia katika daraja la Jangwani. TARURA pia inatekeleza mradi wa kuongeza fursa za kiuchumi na za kijamii nchini. Mradi huu tunauita RISE. Ni mradi ambao umeanza kutekelezwa mwaka 2021, 2022. Ni mradi ambao unatekelezwa kwa miaka 6, utagharimu dola za Kimarekani milioni 350. Utajenga kilomita 400 za barabara kwa upande wa vijijini na mijini kwa kiwango cha lami. Mradi huu wa RISE pia utaweza kufanya matengenezo katika sehemu ambazo ni korofi na utahusisha kilomita 2900, lakini pia utafanya matengenezo ya kawaida kwenye kilomita 23,000 katika barabara za wilaya. Kwa upande wa ukaguzi na udhibiti wa matumizi ya fedha za umma, tumeendelea katika halmashauri zetu kufanyiwa ukaguzi na tumeendelea kupokea hati mbalimbali, na kwenye eneo hili pia tumeendelea kujionea mabadiliko. Ukiangalia tangu ukaguzi uliofanyika 2020-2021, tumeendelea kubaini namna ambavyo mwenendo wa hati za ukaguzi umeendelea kuimarika, na haswa ikiwa ni inatokana na namna ambavyo tumeendelea kuboresha swala zima la usimamizi wa fedha katika ngazi za halmashauri. Ukiangalisha na miaka ya huko nyuma, halmashauri nyingi zilikuwa zikipata hati ambazo unakuta zingine zina mashaka na hati zingine chafu, lakini kwa sasa halmashauri nyingi zimekuwa zikiendelea kupata hati zinazoridhisha au hati safi, na ukilinganisha na miaka ya 2019-20 hati safi zilikuwa 124, lakini 2020-2021 hati safi zimeongezeka kuwa 178, na tumeweza kupunguza hati zenye shaka. Kwa mwaka 2019-20 zilikuwa hati 53, na sasa kwa ukaguzi uliofanyika 2020-2021 hati zenye mashaka zimekuwa halmashauri 6, na tutaendelea kudhibiti na kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Kwa upande wa hati mbaya mwaka 2019 2020 ilikuwa ni halmashauri 8, lakini kwa upande wa mwaka 2020-2021 tumeshuhudia hati mbaya ambayo wameipata ni halmashauri moja tu. Kwa hiyo tunaendelea pia kuweka mifumo na udhibiti na kuzingatia taratibu mbalimbali za ukaguzi na ufungaji wa mahesabu kuhakikisha kwamba tuko vizuri kwa mujibu wa sheria zetu za matumizi ya fedha ya umma. Kwa upande wa mapato ya ndani ya halmashauri na yenyewe pia yameendelea kuimarika. Tumeweza kuendelea kukusanya, halmashauri zimeweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 888.7 na tumeweza kushuhudia ongezeko la asilimia 103 ya bajeti ya makusanyo kwa mwaka, na ni takriban ongezeko la shilingi bilioni 131.7 ukilinganisha na miaka ya nyuma au mwaka wa nyuma wa 2020-2021. Kwa upande wa mwaka 2022-2023, kama halmashauri kupitia kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa waliweza kuidhinishiwa kukusanya trilioni 1.012 kutoka katika vyanzo vyake mbalimbali vya mapato ya ndani, na hadi Disemba 2022 tumeweza kukusanya shilingi bilioni 485.42 ambao ni sawa na asilimia 48 ya mapato ya ndani yaliyoidhinishwa. Na hii ni kwamba ukienda kwenye kipindi cha mwaka mzima ndio tungekuwa tumekusanya asilimia 48, lakini kwa kipindi cha nusu mwaka ni takriban asilimia 96 imeweza kukusanya. Kwa mwaka huu wa fedha unaokuja wa 2023/24 tunakisia kukusanya mapato ya ndani ya trilioni 1.14 sawa na ongezeko la shilingi bilioni 288. Tumeweza kushuhudia, ndugu zangu, pia utoaji wa mikopo unaojulikana kama mikopo ya asilimia 10, ambapo inaelekezwa asilimia 4 ya mapato ya ndani inatakiwa ielekezwe kwa wanawake, asilimia 4 inatakiwa ielekezwe kwa vijana na asilimia 2 inatakiwa ielekezwe kwa watu wenye ulemavu.
Katika kipindi cha miaka hii miwili tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani, takriban shilingi bilioni 97.7 zimeweza kutolewa katika vikundi vyetu vya makundi hayo matatu kwa vikundi 9,117 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumeweza pia kujenga majengo ya utawala katika halmashauri zetu, na katika kipindi cha miaka miwili tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani, shilingi bilioni 144.8 zimeweza kutolewa kwa ajili ya kujenga majengo mapya ya halmashauri, lakini vile vile kwa ajili ya kukamilisha majengo ya utawala takriban 103 katika halmashauri zetu, na kwenye eneo hili majengo 90 yanaendelea kujengwa, lakini na mengine 13 ni majengo mapya kabisa ya halmashauri zetu. Kwa kipindi cha miaka hii miwili pia tumeweza kupata takriban shilingi bilioni 144.86 ili kuweza kujenga na kukamilisha majengo ya utawala 103 katika halmashauri mbalimbali nchini mwetu. Na kama mtakavyofahamu tuna halmashauri 184, kwa hiyo kuweza kujenga majengo zaidi ya 103 kwa muda mfupi huo, kwa kweli kwa hakika ni hatua kubwa sana, na kwenye hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunakushukuru sana sana. Kwenye upande wa kuboresha miundombinu ya wafanyabiashara wetu machinga, vile vile tumeweza kama ofisi ya Rais TAMISEMI kupokea jumla ya shilingi bilioni 5 kupitia mpango wa maendeleo kwa taifa na ustawi dhidi ya Uviko 19 ili kuboresha miundombinu ya wafanyabiashara wetu wadogo. Na kwenye eneo hili tumeweza kuona mafanikio makubwa sana kwa upande wa machinga na wafanyabiashara wadogo wadogo kwa namna ambavyo miundombinu yao imeweza kuboreshwa. Hizo shilingi bilioni 5 kama nilivyosema tumeweza kuzipokea katika majiji ya Mwanza, jiji la Tanga, Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha pamoja na manispaa za Temeke, Kinondoni, lakini pia Ubungo, Kigamboni. Tumeweza pia kupokea kwa upande wa Morogoro, halmashauri ya mji wa Tunduma, na tuliweza pia kutoa shilingi bilioni 2.5 ambazo zilitolewa na serikali zimeweza kutusaidia kukamilisha soko la machinga katika jiji la Dodoma, ambalo naamini wengi ambao wamefika Dodoma wameweza kuona jinsi ambavyo ni soko la kupigiwa mfano, soko la kisasa kabisa ambao kwa kweli limeboresha sana wafanyabiashara wetu na wote sasa wameweza kupangwa vizuri katika soko hilo. Kwa upande wa maendeleo ya mifumo yetu ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, na kwenyewe pia tumeweza kujenga mfumo kwa ajili ya kusimamia mikopo hii ya halmashauri ya mapato ya ndani ya 10%, na tumeweza kujenga mfumo kwa ajili ya kuratibu utoaji wa mikopo hii ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na tumeupa jina la mfumo wa 10% na unatumika katika halmashauri zote 184 hadi hivi sasa, na tumeona mabadiliko makubwa na mafanikio mengi katika namna zima ya usimamizi, uratibu pamoja na utoaji na urejeshaji wa mikopo hii ya 10% katika halmashauri zetu. Na hadi sasa tumeweza kuweka rekodi ya takwimu takriban vikundi 64,544, ambao kati ya hivyo vya wanawake ni 40,027, vya vijana ni 19,426 na vikundi vya watu wenye ulemavu ni takriban vikundi 5,091. Kwa hakika kupitia mfumo huu wa kusimamia wa kielektroniki mikopo yetu tumeweza kuongeza usimamizi zaidi, uwazi umeimarika, uwajibikaji, lakini tumeweza kuona namna ambavyo tunaweza kuondoa uwezekano wa kuwa na vikundi hewa na utoaji wa mikopo kwa watu ambao hawastahili. Na kwa sasa tumeendelea kuongeza vipengele muhimu kama vile masuala mazima ya matumizi ya namba ya utaifa au National Identification Number au nini katika swala zima la jambo hili la utoaji wa mikopo ya halmashauri. Katika mfumo wetu mwingine ambao tumeuunda, tumeuita Tausi. Mfumo huu tumeweza kuutumia katika mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya kukusanya mapato yetu ya ndani, na wenyewe pia kwa kweli tumeona namna ambavyo unaendelea kutusaidia kuongeza uwazi, lakini pia kuendelea kuongeza uwajibikaji zaidi, lakini pia kuboresha huduma tunazozitoa na kupunguza mianya ya rushwa kwa mteja, hususan kujihudumia mwenyewe au self service au automated self service pia.
Kupitia mfumo huu tumeweza pia kuanza kutoa leseni mbalimbali za biashara na vibali na vimeanza kupatikana. Mfano kwa Dar es Salaam mkoa mzima sasa hivi zote leseni za kibiashara zinatoka kwa mtandao au kwa mfumo wa kidijitali, na unatusaidia hata kwenye malipo yamekuwa yakifanyika kwa njia mbalimbali, mfano Mastercard, unaweza kutumia Visa card, lakini pia unaweza kutumia pia mfumo wetu wa GPG au wa Government Electronic Payment Gateway. Na kupitia mfumo wetu huu mpya wa Tausi wa kielektroniki umeweza pia kumsaidia mkusanyaji ambaye kwa kiasi kubwa ni halmashauri yenyewe kuweza kukusanya hata wakala wetu wanapokuwa nje ya mtandao. Tunao pia mfumo mwingine ambao tumeubuni wa M-Mama, na mfumo huu tumeweza kushirikiana na Vodafone na tunafanya pia kazi kwa karibu na Wizara pia ya Afya na wadau wengine wa maendeleo, na ni mfumo ambao umeweza kuleta mageuzi makubwa sana haswa katika swala zima la usafirishaji wa dharura wa wajawazito, lakini vile vile watoto wachanga, na ndio maana ukaitwa M-Mama. Ni mfumo wa kielektroniki na tunampongeza Mheshimiwa Rais make aliona umuhimu, alituelekeza, na Aprili 6 mwaka jana mfumo huu uliweza kuzinduliwa na ulianza kwa ngazi ya majaribio na tayari ulianza katika wilaya mbalimbali ikiwemo wilaya ya Sengerema, lakini pia tuliuanza kimajaribio katika mkoa wa Shinyanga, na tumeweza kuona ni namna gani wanawake wajawazito na watoto 12,000 wameweza kuhudumiwa, hali ambayo imeweza kutusaidia sana sana kupunguza vifo vya kina mama ambavyo vinatokana na ukosefu au kuchelewa kuweza kupata usafiri mapema kwa wakati, usafiri wa dharura na huduma kwa haraka zaidi. Na mpaka sasa kupitia huduma hii ya mfumo wa M-Mama inapatikana katika mikoa 7, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Singida, inapatikana katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, wa Tanga, Morogoro, lakini vile vile Lindi kwa upande wa Tanzania bara, na pia inapatikana Unguja pamoja na Pemba. Kwa hiyo unakuwa ni mikoa kwa idadi hiyo ambayo nimeeleza hapo awali. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huu tuweze kukamilisha katika mikoa yote nchi nzima. Kwa kuhitimisha tu, nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais, mimi binafsi pamoja na uongozi mzima na watumishi wote wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, sekretarieti zetu zote za mikoa zikiongozwa na wakuu wa mikoa, makatibu wetu tawala, mamlaka zetu zote za serikali za mitaa zikiongozwa na wakurugenzi wetu watendaji wa halmashauri na viongozi wengine wote katika mikoa na halmashauri zetu, wenye viti wote wa halmashauri na mamea na wananchi wote kwa ujumla. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wako mahiri, shupavu na imara kwa miaka hii miwili, ambao kwa hakika sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi yako, wote tunaohudumu tunajionea fahari na tunaamini mafanikio tutakayopata katika miaka ijayo yataendelea kuwa ya kupigiwa mfano, na tuahidi tu wananchi kuendelea kuwahudumia kwa ufanisi zaidi, kwa tija zaidi na kwa mafanikio makubwa. Na Mheshimiwa Rais, tunakutakia tena heri na tunakupongeza sana kwa miaka hii miwili chini ya uongozi wako na mafanikio ambayo umetupatia Watanzania. Hongera sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.